Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Keti. Yaani mimi naongea na wewe alafu wewe unachat kwenye simu.
Usitufukuze bibi. Bibi usitufukuze.
Kuja, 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 njoo, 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 bibi njoo.
Briefcase iko wapi?
Iko kwenye gari boss.
Aha. Sasa hebu sogea kwanza. Sasa nataka ufuatilie nyendo za huyu mke wangu. Popote atakapokwenda, chochote atakachofanya, fuatilia alafu unipe taarifa. Sawa?
Yes boss.
Alafu nataka uweke vinasa sauti kwenye gari yake. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Chochote kitakachofanyika, chochote atakachofanya. Sawa?
Yes.
Brenda. Brenda.
Nakuja bana.
Ah, fanya haraka bwana, tunachelewa. Sasa toka asubuhi na kusubiri wewe tu bwana. Sasa ndio mambo gani hayo? Tunatakiwa tuondoke mapema, ona kaa tu
Bana, hebu achana na mimi bwana. Sasa ndio mambo gani unanifanyia jana ya? Ndio umeniletea demu wako ili nimuone au? Umekuja kunionyesha maonyesho ya nani hapa? Ya Sabasaba. Wema, siku ya kwanza ulikumbuka ulinichimba biti maana yake nini? Wewe umekuja kufanya nini jana? Kwa hiyo maana mimi sina moyo, si ndio maana yake?
Nisikilize.
Unazingua bana.
Sikiliza nikwambie. Sasa kumbe wewe ndio hayo mambo unao toka jana.
Achana na mimi. Kwa hiyo nichekelee, si ndio maana yake?
Brenda, kumbuka kila wakati. Sawa? Yaani kila wakati unapokaa wewe kumbuka kwamba tuna safari ndefu. Na mimi niko kwenye mipango. Mimi sio mjinga. Najua wewe uko ndani.
Bana, usinichukulie kiivo.
Umeona? Nisikilize, wewe uko ndani Brenda. Sawa? Mimi napanga mipango kama tulivyokubaliana. Nini tunatakiwa tufanye?
Kwa hiyo kunionyesha jana ile tunatakiwa kufanya vile.
Sio yani sio kila kitu lazima nikwambie.
Oh, Melissa mke wangu. Furahi sasa. Mbona umeshtuka hivi? Kwa nini umeshtuka? Acha kuishi kwa mashaka mke wangu. Ha? Afu leo umependeza, umejiona? Wow.
Unataka nini?
Ndio swali gani unaniuliza Melissa? Kwani unajua nataka nini kwako? Eh? Au leo kila siku naweza kana naimba wimbo kwako? Ah, Melissa usifanye hivyo. Melissa, unajua mimi na wewe tunapenda.
Sikiza Benja, sikiza Benja, sitaki unishike. Una adabu lakini. Hivi mimi na wewe umri wangu ni sawa?
Mbona sisi nimekukosea adabu mimi? Ina maana wewe hutaki kuwa na mimi? Ah, Melissa bana. Unajua Melissa, sikia ngombe kitu kimoja. Mimi na wewe tunapendeza kwanza. Unajionaje? Unaona tulivyo? Mimi na wewe tunapendeza mama.
Kwenye mawazo yako, sio mimi.
Eh?
Hiyo ni akili yako wewe, sio mimi.
Sio kwa kitu kimoja Melissa. Mimi ndo mume wako. Yaani mimi na wewe tuna mechi. Yaani hapa bado wazee tu kuja hapa kuhalalisha. Mimi na wewe tunapendeza mama. Eh? Alafu mimi nafaa kuwa mume wako.
Karibu sana bwana.
Asante sana dokta.
Ndio, karibu.
Asante sana dokta.
Ndio.
Mimi naitwa Mr. Ethan.
Ndio.
Mimi ndo nilimleta mke wangu recently hapa kujifungua. Mke wangu anaitwa Diana.
Diana?
Yes, mke wangu anaitwa Diana.
Oh. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu. Nimekuita hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo nilitaka nizungumze na wewe. Moja ambavyo ya vitu nilipotaka tuzungumze ni kwamba nitaka kukupa taarifa ya kwamba mkeo amepata kifafa cha mimba.
Tuko kwenye ramani, tunaandaa, tunataka kila kitu kiende vile ambavyo tunakitaka. Kwa hiyo wewe usiwe na yani mambo tu yani ya haraka haraka tu hasira usha define haraka tu kwamba wewe yule jana mimi kaja najua mimi nini nafanya. Mbona kwa hivyo sasa umeamka asubuhi tunataka kuondoka unaanza kuleta hasira zingine ambazo hazina sababu. What is this?
Tutakuja kuchomana visu humu ndani. Nakwambia kabisa tutakuja kuchomana visu humu ndani. Mr. Kaga masiala ya kidesign yako nao usinichukulie poa kiasi hicho.
Dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho. Utajua mimi nilikuwa nafanya nini. Na pengine utafanya party siku hii.
Ba tuondoke bwana, unaniongelea ugoro tu. Sepe bana. Sasa shuka tuondoke.
Wewe
Ah, no, naleta ngojera tu hapa nisizozielewa.
ushaanza kunizoea vizuri. Brenda.
Mbona unajidanganya?
Mimi sijidanganyi mama. Eh?
Sikiliza Benji, nakuheshimu. Naomba na nafasi yangu mimi ninayokuheshimu wewe uichukulie kama ilivyo. Usinishushe daraja wala usijipandishe daraja kwangu mimi. Heshima ni kitu cha bure. Chukua nafasi yako na mimi nichukue nafasi yangu.
Kwa unataka kuniambia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe?
Katika ndoto, sio katika uzima ambao mimi niko nao.
Melissa, mwanamke gani usielewa wewe mama? Eh? Mwanamke gani usielewa? Hizi ni mila na desturi za kwetu. Hii huwezi kuruka wala huwezi kupindua. Hey. Haba kukwambia. Unajua hiki ni kitu kidogo sana. Kinachotakiwa ukubali tu mama, ukubali tu. Wala huwezi kukataa.
Naomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Nitoke niende wapi? Melissa, sikia nikwambia kitu kimoja. Ah, unajua
Shika usinishike.
unasikia sasa unasukuma?
Kwani sikusukume?
Hivi Melissa una akili wewe?
Kwani unanishika, unanishika? Wewe una mamlaka kunishika mimi?
Kitu kidogo kuwa mimi na wewe, kuwa mimi na wewe kitu kidogo sana mama.
Una mamlaka kunishika mimi wewe?
Oh.
Kwani unakuwa hamna adabu? Wewe nimekula mimi mwenyewe huko ndani ya nyumba yangu. Leo huyu mwanaume kulala na mimi.
Sasa dokta, kwa hiyo nini kinatakiwa kifanyike?
Kwa sasa tumempumzisha hapa. Na tumempumzisha kwa sababu tunataka tuwe na uangalizi maalum. Nadhani ulielezwa pale kwamba tumempumzisha na nikataka nionane na wewe. Kikubwa ni kwamba bado tunamfanyia bado tunampa dawa. Tunampa dawa kwa maana ya kwamba mgonjwa anapojifungua pressure haiwezi kushuka tu moja kwa moja kwa sababu kajifungua. Hapana. Anabaki vile vile. Kwa sisi sasa tuna kazi ya kumpa dawa, alafu pressure yake inaposhuka ndio tunaanza kumfanyisha mazoezi. Ambapo sasa jukumu kubwa la mazoezi hapa tutamfanyisha ya awali. Lakini baada ya kufika nyumbani una jukumu la kumfanyisha mazoezi kwa ajili ya kurudisha ubongo wake na hatimaye kurudia kama zamani.
Hivi anaweza karudi kweli akawa kama zamani?
Anarudi, wala haina shida. Anakuwa kama zamani na anarudi anakuwa mzima. Sio kwa sababu akishapooza basi anakuwa hawezi kurudi. Atarudi kama zamani. Lakini kikubwa nini ambacho cha kufanya, tiba yake mara nyingi inategemea na mazoezi. Na tutampatia dawa ambazo ni za kupunguza tu maumivu madogo madogo, lakini kikubwa mazoezi ndio kitu cha msingi sana.
Na anarudi kabisa kama kawaida.
Kama kawaida, wala hatakuwa na tatizo lingine lolote.
Melissa, unajua una kiburi sana mwanamke, unajua eh?
Eh, na kiburi kwa sababu wewe Najivunia kwa sababu mimi mwanamke afu najiamini.
Sasa unajivunia nini wewe?
Unajua Melissa, ninavyoongea kila siku sitakupiga kelele na wewe. Lazima uelewe. Una masikio unasikia, wewe sio nazi kama una macho matatu.
Kwa hiyo unanipiga?
Kukupiga kwa sababu ya kiburi chako. Naondoka. Nikirudi mara ya pili naomba jibu langu liwe sawa. Tena hakuna ile kata kata mama, hakuna kata kata. Asante.
Mungu nisamehe kwa hichi ambacho naenda kukifanya. Ama kwa hakika Diana, huu ni muda wako sasa wa kuiaga dunia. Mungu nisamehe. Nimekuvumilia, nimechoka. Umeharibu maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ni muda wako wa kuaga dunia. Vipi, kwa nini nani akakuruhusu kuingia sasa hivi?
Nesi pale reception ameniambia anaweza kuingia kumwangalia mgonjwa.
No, huu ni muda ambao mimi nilikuwa nafanya taratibu za kuhudumia wagonjwa na sidhani kama nimeruhusu mtu yoyote kuingia.
Naomba niwie radhi sana, ilhali ningejua kwamba unamhudumia mgonjwa nisingeingia. Ila samahani sana. Unaweza kuendelea.
No, haya ni makosa ambayo yamefanyika. Lakini kwa sababu yameshafanyika sidhani kama kuna ruhusa ya kwenda nje. Unaweza kuwepo tu hapa wakati mimi naendelea kumhudumia. Hata hivyo kilichokuwa kimenileta ni kuja kuangalia drip ambayo walikuwa wanamwekea kama iko sawa.
Sawa sawa.
Na nimegundua kwamba ipo sawa.
Nashukuru sana. Ila anaendeleaje?
Kwa sasa anaendelea vizuri na vipimo vinaonyesha kwamba hali yake inaendelea kuimarika.
Ha! Mama, ni kitu gani ambacho kimeendelea usoni kwako?
Si unajua vita yangu na kina Benja?
Ina maana ndo alikufanyia hivyo?
Nafikiri jibu umeshalipata.
Ina maana alikuwa na kazi ya kufanya akaja kumalizia kazi yake katika uso wako.
Nadhani kuna siku unaweza ukarudi ukanikuta nimeshakufa. Yaani usishangae. Unaweza ukaamini leo Benja amekuja kunipiga hapa ndani ya nyumba.
Yaani mama, hivi ba mdogo ananitakia nini mimi? Wakati mimi sipo ndo anakuja kupambana na wewe ndani ya nyumba. Kwa nini mimi nipo alafu asije? Ina maana mimi nikienda kazini ndo anakuja kufanyia mambo? Mama, mimi kiukweli nimechoka. Nimechoka. Ndo mambo gani ambayo anakufanyia sasa?
Inaonekana hii stroke imepata effect kubwa sana kwake.
Yeah.
Ila mtoto yuko sawa, anaendelea vizuri.
Mtoto yuko salama kabisa, hana tatizo.
Nashukuru sana.
Okay, karibu sana.
Asante. Diana mama. Amka mama, tuende nyumbani. Tuna binti yetu mzuri, mzuri mno.
Hebu ona jamani, ona sasa ni kitu gani hichi? Mimi nikimkamata mimi nampeleka hata polisi. Haiwezekani kila siku anakuonea hivi. Sina baba, niko nawe peke yake, alafu ndo anakufanyia mambo kama haya.
Fanya maamuzi gani sasa?
Siwezi nikajua kwa sasa hivi nitafanyaje.
Kwa unakubaliana naye?
Nitajua baadaye, sio sasa hivi.
Hivi umejiona usoni?
Akiniona Mungu inatosha, sio binadamu.
Mimi mwanao nimeshachoka sasa hivi. Kiukweli mama, sasa hivi mimi nimechoka. Na wakiendelea hivi, kiukweli mimi nawapeleka jela. Nawapeleka jela. Kama unataka endelea kukaa nao hivi hivi, mimi naondoka.
Keti.
Niambie mume wangu.
Unajua kitendo ulichofanya jana kimenikera sana. Tena kimenikera kupita kiasi. Unakwenda unalewa kama mbwa. Unalewa ovyo ovyo, unajitapikia matapishi ya ovyo ovyo. Ha? Wewe unasahau kama wewe ni mke wa mtu mkubwa sana kama mimi. Unaweza kufanya mambo ya upuuzi namna ile. Kwanza huko ulikokuwa nayo ulikuwa unalewa na nani?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Sitaki kusikia ulikuwa unalewa na nani huko? Ha?
Nilikuwa na marafiki zangu tu, kulikuwa kuna birthday.
Hao marafiki sio marafiki wazuri. Marafiki gani wanakushawishi ulewe namna hiyo?
Mume wangu, haitotokea tena. Naomba unisamehe.
Mimi sielewi. Hivi watoto kama watoto wakija hapo wakikuona unafanya vitu vya kipumbavu namna hiyo, watakuelewa vipi?
Naomba unisamehe mume wangu, lakini nimekosa.
Nasema sitaki urudie, unajua unanichanganya, usiniudhi, unasikia? Tafadhali, tafadhali, tafadhali usinifanye nikafanya kitu kibaya. Kwa nini
Nisamehe mume wangu. Nimekosea.
unakuwa unashindwa kujitambua wewe? Eh?
Naomba unisamehe mume wangu.
Sitaki urudie tena.
Nimekosa.
Sitaki urudie tena. Na nisisikie tena.
Sawa. Asante mume wangu.
Haya, kweli.
Kazi njema.
Asante.
Ethan,
Ndio dokta.
nadhani sasa unaweza kupata nafasi ya kumchukua mkeo kwa ajili ya kwenda naye nyumbani.
Ndio.
Na hii ni baada ya uchunguzi wetu wote ambao tumefanya na matibabu ambayo tumempatia kwa kipindi chote ambacho tumekuwa naye hapa.
Ndio.
Inaonyesha sasa anaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na sisi kawaida mgonjwa anapofikia hatua kama hiyo, basi huwa tunamruhusu aende nyumbani ili yale mambo mengine kama familia inaweza kufanya kwa kupitia maelekezo ya madaktari. Vile ambavyo vilikuwa vinatuhusu hapa kama madaktari, nafikiri tumeshavimaliza sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Cha muhimu, mgonjwa anatakiwa kuwa na muda mzuri sana wa kupumzika, hasa sehemu ambayo inakuwa na hewa nzuri.
Sawa.
Lakini hatakiwi kushtuliwa shtuliwa mara kwa mara, kwa sababu tumejitahidi pressure yake kama nilivyokuambia tumeishusha na kuwa kawaida. Kwa hiyo hatakiwi kushtuliwa shtuliwa, lakini pia anatakiwa mumpatie chakula kizuri ambacho kinaweza vile ambavyo vinaambatana na kujenga ubongo vizuri.
Sawa.
Mazoezi ndio kitu cha msingi, ndio tiba ya kwanza kwake.
Akishakufuata mtakwenda mpaka lile eneo.
Anamuongea? Sema tena.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana.
Ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri.